Nchi yetu ni nchi ya wakulima, wafanyakazi na wafanyabiashara, na tuna utaratibu mzuri sana hapa nchini wa kuhakikisha kwamba kila kundi angalau linakuwa na siku maalum kwa mwaka kwa ajili ya kuelezea shughuli zao wanazozifanya ama kufanya sherehe. Kama mnavyojua, wafanyakazi kwa mfano, wao husherehekea sikukuu yao ya Mei Mosi kila mwaka, lakini wafanyabiashara wanasherehekea sikukuu yao ya Sabasaba na wanaonyesha bidhaa mbalimbali zinazohusiana na biashara zao. Lakini Nane Nane ni mahususi kwa ajili ya wakulima, wafugaji na wavuvi ambao nao wanasherekea mambo yao wanayoyafanya kwa mwaka mzima, lakini pia wanakuwa na mambo mengi ya kuweza kujifunza. Sasa leo kama mnavyojua kwamba tumefungua rasmi, uzinduzi ulishafanyika wa sherehe hizi za Nane Nane ambazo zinafanyika kitaifa katika viwanja hivi vya Nyakabindi katika mkoa huu wa Simiyu. Sasa maonesho haya kama wote mnavyojua ni mahususi kwa ajili ya kuwaunganisha wakulima, wafugaji, wavuvi na wanaushirika katika maeneo mbalimbali hapa nchini kuhakikisha kwamba wanasherekea kwa pamoja, wanaonyesha bidhaa mbalimbali, wanaonyesha teknolojia mbalimbali na wanapata fursa ya kuweza kwa kweli kuunganisha nguvu zao kwa pamoja. Lakini pia maonyesho haya yana lengo la kuwaunganisha wakulima, wafugaji, wavuvi na wanaushirika kuhakikisha sasa baada ya kufanya kazi kwa mwaka mzima wapate muda sasa wa kusherekea, kuona matunda wa kazi ambazo wamezifanya kwa mwaka mzima. Ndio hasa lengo hasa la haya maonyesho. Lakini zaidi ya hapo tunapata fursa ya kujifunza teknolojia na zana za kilimo zinazohusiana na kuboresha kilimo, mifugo, uvuvi na maeneo mengine. Lakini pia wanaonyesha mazao mbalimbali, mazao yale ambayo wanakuwa wameyazalisha yanayotokana na hiyo sekta ya kilimo, yani kwa maana ya kilimo, mifugo na uvuvi. Pia katika sherehe hizi wanapata fursa ya kuwakutanisha na kuwaunganisha na taasisi mbalimbali zinazotoa huduma mbalimbali zikiwemo taasisi za fedha, taasisi za bima zinazotoa huduma za bima, mawasiliano, taasisi za umma, taasisi za watu binafsi na makampuni mbalimbali yakiwa yanaonyesha bidhaa mbalimbali zinazotokana na mazao ya kilimo. Sasa maonesho na sherehe za mwaka huu ambazo zinafanyika katika kanda 8 hapa nchini, zinafanyika hapa kitaifa katika mkoa huu wa Simiyu hapa Bariadi, lakini pia kikanda kuna kanda ya Mwanza yanafanyika, yamezinduliwa rasmi jana, lakini kuna kanda ya Tabora ambayo inahusisha mkoa wa Tabora na Kigoma, lakini kuna kanda ya kati pale yanafanyika Dodoma, lakini kanda ya mashariki yanafanyika upande wa pale Morogoro, lakini pia yapo Lindi na yapo Arusha na yapo Mbeya. Kwa hiyo kikanda kuna kanda 8 ambazo maonyesho haya yanaendelea kufanyika katika nchi nzima, na wakulima wanapata fursa hizo nilizosema hapo awali kuonyesha bidhaa zao mbalimbali ambazo wanazifanya. Sasa maonyesho ya mwaka huu yana umuhimu wa kipekee, na umuhimu wake kwanza ni kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wakulima, wafugaji na wavuvi ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu ambao unakuja mwezi wa 10 tarehe 28. Hivyo wakulima waweze kuchagua viongozi wale ambao kwa kweli watasimamia sekta hii ya kilimo kwa nguvu zao zote. Sote tunatambua kwamba kilimo ndiyo ambao muhimili mkubwa wa uchumi wa taifa letu, kwa sababu kinatoa ajira nyingi kwa Watanzania, lakini pia kinatoa malighafi zinazoenda kwenye viwanda mbalimbali hapa nchini. Zaidi ya hapo utakuta kwamba fedha nyingi za kigeni karibu asilimia 30 zinatokana na sekta hii ya kilimo. Kwa hiyo kutokana na mchango mkubwa wa sekta hii ya kilimo, ndio maana sasa tumesema lazima wahamasishwe, wahakikishe kwa kweli wanashiriki kupata viongozi walio bora, viongozi watakaosaidia katika kuleta maendeleo hapa nchini. Lakini swala la pili ambayo pia linaendelea kufanyika mwaka huu ni kuhamasisha maendeleo ya ushirika hapa nchini. Kuhamasisha maendeleo ya ushirika hapa nchini, ambapo jana ilikuwa ni siku rasmi ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya hapa kitaifa, na mmeona kwamba kulikuwa na kijiji cha ushirika ambapo wana ushirika kutoka kwenye vyama mbalimbali vya msingi, vyama vikuu, vyama vya kilele na kadhalika, Vimeshiriki kikamilifu kuonyesha bidhaa mbalimbali, mambo ambayo wanayafanya yakiwemo kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye madini, lakini pia kwenye viwanda na namna ambavyo wanatengeneza ajira. Lakini tatu ni kuhamasisha wakulima kupata nafasi sasa katika viwanja hivi vya Nane Nane maeneo yote nchi nzima, kupata nafasi za kukutana na taasisi za fedha ili waweze sasa kuboresha kilimo kwa kupata mikopo yenye unafuu wa riba, kwa kupata mikopo yenye masharti nafuu. Sasa wakulima na wafugaji na wavuvi wanapata nafasi kukutana na taasisi za fedha na watu wa huduma mbalimbali. Kwa hiyo kwa viwanja hivi tulikubaliana taasisi za fedha inapowezekana watoe kabisa mikopo, na jana mmeshuhudia baadhi ya cheki zimekabidhiwa kwa baadhi ya wadau pale kwenye viwanja vya wanaushirika. Kwa hiyo hiyo ni fursa pekee kwa upande wa wakulima. Lakini zaidi ya hapo, maonyesho haya ni mahususi kuhamasisha vijana wa rika zote waweze kushiriki katika kilimo. Kama sote tunavyojua, vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu. Sasa tusipowahamasisha kwenda kufanya kazi kwenye kilimo, maanake hatutaweza kujenga uchumi imara na ambao ni endelevu. Ili tuwe na uchumi imara ambao ni endelevu, lazima vijana wa rika zote wenye elimu ya namna yoyote ile waweze kuhamasishwa kushiriki katika kilimo. Na sasa hivi kama mnavyoona, vijana wengi ambao wamemaliza vyuo, wamemaliza sekondari, wamemaliza form 6, wamemaliza vyuo, lakini wengi wamekuwa na upungufu, wana changamoto ya kupata ajira. Sasa nawaambia kwamba ajira ziko kwenye kilimo, na kwenye kilimo hatuhitaji chochote zaidi, ni uamuzi wewe mwenyewe uamue uende kufanya kilimo cha namna gani. Unataka kufuga, unataka kushiriki kwenye usafirishaji, unataka kushiriki kutafuta masoko, unataka kufanya kitu gani, unataka kuongeza thamani ya mazao na mambo mengine yote ambayo yapo kwenye mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo ni fursa pekee kwa vijana wetu kuweza kushiriki. Lakini zaidi ya hapo, ndio maana hata katika kutoa hili tamko tunafanya kwenye eneo hili la Tabwa. Hili eneo ni mahususi kwa wakina mama, akina mama wakiwa wameungana na vijana wa kila namna kuonyesha aina mbalimbali ya bidhaa ambazo wanazizalisha kama akina mama. Na sisi tunaamini kabisa kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Na hapa banda hili mahususi kabisa, ukiangalia bidhaa mbalimbali ambazo wanazo hapa wanazionyesha, huwezi kuamini, utafikiri wana miaka zaidi ya 20. Lakini nataka nikuambie kabisa hii taasisi ina mwaka mmoja tu toka ianze, lakini ukiangalia bidhaa ambazo wanazo ni nyingi sana na wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunaona watapata fursa nzuri ya kuweza kujifunza haya mambo mbalimbali hapa. Lakini zaidi ya hapo, tutatoa nafasi pia kwa taasisi yetu na serikali kwa ujumla kuweza kuelezea kwa mapana na marefu programu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili. Mtakumbuka kule nyuma tulikuwa na kilimo cha kufa na kupona, tulikuwa na siasa ni kilimo, tukaja na kilimo kwanza, tukaja na awamu ya kwanza. Sasa tuko awamu ya pili ya kuendeleza kilimo ambayo ina maeneo makubwa matatu, yani matumizi bora ya ardhi na maji, eneo la kwanza. Eneo la pili, namna ya kuongeza tija na uzalishaji katika mazao mbalimbali, lakini eneo la tatu ni namna ya kuongeza thamani na masoko ya bidhaa zetu. Hayo maeneo yote yataonyeshwa na yatazungumzwa katika maeneo yote ambapo sherehe hizi za Nane Nane zinafanyika. Hivyo basi wakulima, wafugaji, wavuvi watapata fursa ya kuweza kwa kweli kuhamasishwa kuona namna wanavyoweza kushiriki katika kupata teknolojia zilizo bora, kupata zana zilizo bora, kupata mbegu zilizo bora, lakini kupata madawa ambayo yatawasaidia katika kuboresha kilimo chao, kuboresha ufugaji wao, kuboresha kama ni uvuvi wao, waweze kufanya kazi zao kwa muda. Kutokana na mahitaji makubwa, tulipanga muda ambao unatakiwa kwa kweli tuutumie kwa ajili ya maonyesho haya ni siku 8. Huwa tunaanza tarehe 1 na tuna kilele cha sherehe zenyewe za Nane Nane huwa kinakuwa ni tarehe 8 kila mwaka. Lakini kwa mwaka huu sherehe hizi zimechelewa kuanza katika baadhi ya kanda. Wengine wameanza jana tarehe 3, lakini wengine wameanza tarehe 2, wengine wameanza tarehe 1. Hapa tulianza tarehe 1. Lakini bado kuna uhitaji mkubwa. Utaona kwamba kilele siku ya tarehe 8 ambayo itakuwa ni kilele itakuwa ni siku ya Jumamosi. Sasa tumepata maombi makubwa kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali wakiomba kwamba huu muda bado unakuwa kama kidogo, wanaomba waongezewe angalau siku moja au mbili zaidi.
Kwa hiyo kutokana na mamlaka niliyo nayo kama waziri wa kilimo, nimeamua kuongeza siku 2 zaidi kutoka kwenye tarehe 8 ili kuwapa nafasi sasa wakulima wa nchi hii, wafugaji wa nchi hii, wavuvi, wanaushirika na wadau mbalimbali kuweza kuendelea na sherehe hizi na maonesho haya, kusudi wale ambao hawakupata nafasi hapa katikati basi siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, Jumatatu ijayo wapate nafasi ya kuja kuona, kuja kujifunza, kuja kuona kwamba kuna teknolojia gani ambazo zinaonyeshwa katika maonesho haya Nane Nane. Lakini mwisho wa yote wale maisha wafurahie. Ndio maana hapa kuna disco. Baada ya kazi lazima upumzike ule maisha kwa raha zako, ufurahie kazi unayoifanya. Kwa hiyo hiyo tumewatengea wakulima nao wafurahie mwaka wao baada ya kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo nina imani Watanzania, wakulima wote na wadau wote watahakikisha kwa kweli hili wanalitekeleza. Na la mwisho kabisa niseme kwamba katika kipindi chote hiki tutakuwa na programu mbalimbali ambazo zitaendelea kuonyeshwa, ambazo tutakuwa tumealika wageni mbalimbali wataendelea kuzunguka hapa kitaifa, lakini pia kwenye kanda zingine. Hayo yote yanaendelea. Ndio maana nawaambia Watanzania kokote waliko wasikose, watumie muda huu, waende kwenye kanda zetu, wakaone teknolojia zilivyo nzuri, wakaone mbegu zilizo bora, wakaone mazao mbalimbali, wakaone ufugaji wa kisasa wa mifugo, wakaone ufugaji wa samaki walioboreshwa na namna ya kupata hizo mbegu. Watumie nafasi hii wakafanye hayo, na wao watakuwa wanajifunza. Lakini la mwisho, mwaka huu tumeamua kwamba katika kanda zote ambazo tutakuwa tunaonyesha maonesho haya ya Nane Nane na sherehe hizi zinaendelea, hayataishia tu pale ambapo tutahitimisha, yaani Jumatatu tarehe 10, bali baadhi ya shughuli zitaendelea kufanyika katika vituo vyetu. Kwa mfano hapa kwenye viwanja hivi vya Nyakabindi, sisi Wizara ya Kilimo tumejenga jengo kubwa ambalo litaendelea kutoa elimu kwa mwaka mzima kwa wadau mbalimbali wa mikoa hii ya Simiyu, Shinyanga na Mara, kusudi wakulima wa nchi hii, wafugaji wa nchi hii waendelee kupata mafunzo namna ya kuboresha shughuli zao na wajue wapi wanaweza kupata kila kitu na huduma mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona nitoe matamko haya, lakini tuliona tufanyie hapa kwenye taasisi yetu hii ya wanawake, nikiamini kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza, na ndio nguzo kubwa ya ujenzi wa uchumi imara unaotokana na mazao ya kilimo.